Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Today we will be hearing the word of God. Abraham, who enjoyed the word of God 24 hours.
Leo tutasikia neno la Mungu linalosema Abrahamu aliyefurahia majibu masaa 24.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
And we will read from the book of Genesis 12, verse 1 up to 4.
Tutasoma kitabu cha Mwanzo 12 mstari wa kwanza mpaka wa 4.
We are all familiar with these words that God spoke to Abraham,
Sisi wote tunafahamu maandiko haya ambayo Mungu alimwambia Abrahamu
that leave from your people
kwamba toka wewe kwa jamaa zako
and go to the country that I'll show you.
na uende katika nchi ambayo nitakuonyesha.
Now, when we are hearing these words of God, I have come to learn myself that I have to see it like God is talking to me.
Tunaposikia neno la Mungu, nimekuja kufikia mahali kuona kwamba ni kama Mungu anaongea na mimi.
So I will be sharing what I have discovered from these words of God.
Kwa hiyo nitashiriki na ninyi kitu ambacho nimegundua mimi kutokana na haya maneno ya Mungu.
So I will be sharing my forum.
Kwa hiyo nitakuwa ninatoa forum yangu.
As a child of God, I have understood that here in this world, I am living my life of faith.
Kama mtoto wa Mungu nimeweza kugundua kwamba hapa duniani mimi ninaishi maisha ya kiimani.
And my life of faith, I should live by being led by the Holy Spirit.
Na maisha yangu ya kiimani ninayoishi napaswa kuishi nikiongozwa na Roho Mtakatifu.
Guidance of the Holy Spirit.
Uongozi wa Roho Mtakatifu.
If I live my life without being guided by the Holy Spirit, that means that's not the life of faith.
Kama nitaishi maisha bila kuongozwa kwa Roho Mtakatifu, hayo maisha hayatakuwa maisha ya kiimani.
Then many of us, and even myself, have been asking myself a lot that how can I be led by the Holy Spirit?
Mimi hata ninyi mmekuwa mkijiuliza, je, mimi nawezaje kuongozwa na Roho Mtakatifu?
It has been a very big question to me, and I have got an answer through the Word of God.
Hilo limekuwa swali kubwa sana kwangu na nimepata majibu kutoka kwenye neno la Mungu.
So, being led by the Holy Spirit, I have come to discover that it's not difficult like the way I thought before.
Kuongozwa na Roho Mtakatifu nimegundua kwamba sio kugumu kama nilivyokuwa nafikiria hapo zamani.
We hear the Word of God maybe every Sunday as in from pulpit message.
Kwa mfano, tunasikia ujumbe wa madhabahu na neno la Mungu kila Jumapili.
And also God has given us the Bible, which is the guidance for us.
Na Mungu ametupa sisi Biblia ambayo ni uongozi kwetu.
So how do I become led by the Holy Spirit is by the Word of God.
Nawezaje kuongozwa na Roho Mtakatifu? Ni kwa neno la Mungu.
I have to hear the Word of God.
Napaswa kusikia neno la Mungu,
And then after hearing the Word of God, I will get the message from God.
na baada ya neno la Mungu nitapata message, ujumbe kutoka kwa Mungu.
After getting that message, I have to convert that message into prayer.
Nikipata hiyo message ya ujumbe, lazima niubadilishe uende kwenye maombi.
Amen. And then after converting this into prayers, I will surely come to get the assurance.
Na nikishabadilisha mawazo kwenda kwenye maombi, nitakwenda kupata uhakika.
And then I will do as the Word of God wants me to do.
Na nitafanya kama neno la Mungu linavyonitaka mimi kufanya.
We call that obedience.
Kitu hicho tunaita utii.
Amen. So, if I do these four things, this is how I'm being led by the Holy Spirit.
Kama nitafanya vitu hivi vinne, huu ndio uongozi wa Roho Mtakatifu.
And then if I am being led by the Holy Spirit, then the Bible tells me how my spiritual life or my spiritual state should be.
Kama nitakuwa naongozwa na Roho Mtakatifu, Biblia inaeleza mimi hali yangu ya kiroho itakuwaje. Biblia inaniambia
That my spiritual state should be as in we have read in Thessalonians 5 verse 16 up to 18.
hali yangu ya kiroho itakuwa kama tulivyosoma katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza 5:16-18.
That rejoice always,
Furahini siku zote,
Pray without ceasing and give thanks to the Lord.
Ombeni bila kukoma. Shukuruni Bwana kwa kila jambo,
Because those are the willing, or that is the plan of God to us.
kwa sababu hayo ndiyo mapenzi ya Mungu kwetu sisi.
So in my spiritual life, as I live, I may encounter some problems.
Kwenye maisha yangu ya kiroho naishi, kuna wakati naweza nikakutana na matatizo fulani.
If I encounter these problems, I have to find God's answer.
Nikikutana na hayo matatizo, napaswa kutafuta jibu la Mungu,
Because in every problem, there is always an answer.
kwa sababu kwenye kila tatizo kuna jibu.
But it's not just an answer. I have to find the answer from God.
Lakini sio tu jibu, jibu linalotoka kwa Mungu.
At that time, it's when I will be rejoicing in the Lord.
Muda huo ninaweza kufurahi kwa Bwana.
Amen. And then there are times when I will face some conflicts in my life.
Kuna wakati naweza nikakutana na migogoro kwenye maisha yangu.
When I face these conflicts, I have to see it as a point for me to get renewed.
Nikikutana na migogoro, lazima nichukulie hiyo migogoro kama pointi ya mimi kufanywa upya.
If I will be renewed,
Nikifanywa upya mimi
I will be able to offer my prayer to God.
naweza nikaomba maombi yangu mbele za Mungu.
We fail sometimes to pray because we are not even renewed in our minds and in our spirit.
Kuna wakati nashindwa kuomba kwa sababu hatujafanywa upya kwenye fahamu zetu na kwenye akili zetu na kwenye roho zetu.
So when I find that there are some conflicts that are happening, I have to know that this is a point for me to be renewed.
Nikikutana na migogoro fulani, lazima nifahamu kwamba hiyo ndio pointi ya mimi kufanywa upya.
And lastly, I may face some crisis in my life.
Kuna wakati naweza nikakutana na hatari kwenye maisha yangu.
When I face these crises in my life, I have to see it as an opportunity or a chance
Ninapokutana na hizi hatari kwenye maisha yangu, napaswa kuziona kama nafasi kwenye maisha yangu.
for me to see how God can be able to turn all these things into good things.
Nafasi mimi kuona kwamba Mungu anawezaje kubadilisha mambo haya yote kwenda kuwa mambo mazuri.
At that time, I'll be able to give thanks to the Lord.
Muda huo ninaweza kuwa na shukurani mbele za Bwana.
Amen. So this should be my spiritual state always.
Hii inapaswa kuwa hali yangu ya kiroho siku zote.
Every day, I should be enjoying these three things.
Napaswa kufurahia vitu hivi vitatu kila siku.
By doing this, my spiritual state will surely change.
Hali yangu ya kiroho itabadilika kabisa kama nikifanya vitu hivi vitatu.
My imprints, roots, and nature will be surely changed.
Uchapaji wangu, mizizi na tabia utabadilika kabisa.
Amen. And so we have learned these two things that are very important: guidance of the Holy Spirit and how our spiritual life should be.
Tumejifunza vitu hivi viwili vya muhimu: uongozi wa Roho Mtakatifu na maisha yetu ya imani yanapaswa kuwaje.
So now, if we go to the main topic, I realized one thing,
Tulipoenda kwenye mada kuu, nimegundua kitu kimoja.
that the word of God should be heard clearly in my ears and in my heart.
Neno la Mungu linapaswa kusikika vizuri kwenye masikio yangu na kwenye moyo wangu.
Hearing the word of God.
Kusikia neno la Mungu.
Every day God has a message for me.
Kila siku Mungu ana ujumbe kwangu.
Just like how God told Abraham,
Kama ambavyo Mungu alimwambia Abraham.
he told Abraham that leave
Namwambia Abraham, toka na uende wapi?
and then go. Where? Canaan.
Kanaani.
These were the words that God told Abraham.
Hizi ndizo namna ambazo Mungu alimwambia Abraham.
But truly, God is telling me.
Lakini kiukweli Mungu ananiambia mimi.
So I received this message that today, if Abraham was told this way, what's the message of God to me?
Kwa nikajiuliza, kama Mungu alimwambia hivi Abraham, je, message ya Mungu, ujumbe wa Mungu kwangu mimi utakuwa nini?
I realized that I lived my life just the way like Genesis 3, 6, and 11.
Kwa nimegundua nimekuwa nikiishi maisha yangu kama Mwanzo 3, 6 na 11.
How did I live this life?
Niliishije haya maisha?
Everything was centered just for me.
Kila kitu kiini chake kilikuwa kwangu mimi.
I was living a self-centered life.
Kwa naishi maisha ambayo ni ya kwangu mimi mwenyewe.
And then I was just living for my own benefit.
Na nilikuwa naishi kwa ajili ya faida zangu tu mimi mwenyewe.
Even us as a church, everyone, if you ask anybody or your neighbor, And ask him, why are you living? What do you want to accomplish in your life? You will hear that all the accomplishments that we want in our lives is just for our own benefits.
Hata sisi kama kanisa unaweza kumuuliza mwenzako kwa nini mtu anaishi, atakwambia vitu ambavyo ni kwa ajili ya faida zake yeye mwenyewe tu, anaishi kwa sababu hizo.
So God is telling me today that Lusungu, leave, go away, go out from these fundamentals.
Kwa Mungu anamwambia leo, toka wewe uende, toka kwenye hiyo misingi hiyo.
And then God is telling Abraham to go.
Mungu anamwambia Abraham kwenda.
God wanted Abraham to follow the word of God.
Mungu alitaka Abrahamu afuate neno lake Mungu.
So today I'm hearing the word of God, and as I have said, that how do we get the guidance of the Holy Spirit? It's only at the time when we follow the word of God.
Leo nasikia neno la Mungu na nimejiuliza swali, mimi nawezaje kupata uongozi wa Roho Mtakatifu? Wakati ninapofuata neno la Mungu ndio wakati napata uongozi wa Roho Mtakatifu.
And after getting God's message, I have to pray.
Na nikishapata ule ujumbe wa Mungu napaswa kumuomba Mungu.
Then the assurance will come and then I will obey.
Uhakika utakuja, alafu nitatii wakati ule.
That's how Abraham did.
Hivyo ndivyo Abrahamu alivyofanya.
He followed the word of God.
Alifuata neno la Mungu.
So I have to follow the word of God also.
Kwa mimi pia napaswa kufuata neno la Mungu.
You the same.
Wewe pia.
Amen. And then God is telling him to go to Canaan.
Alafu Mungu anamwambia aende Kanaani.
It's like today God is telling us in Galatians 2:20
Kama leo Mungu anatuambia sisi katika Wagalatia 2:20,
that I have been crucified with Christ.
nimesulubiwa pamoja na Kristo.
It's no longer I who live, but Christ lives in me.
Si mimi tena ninayeishi, bali Kristo anaishi ndani yangu.
Amen. So all the nature that I had before,
Tabia zote ambazo nilikuwa nazo hapo kabla,
all the imprints that I had before
uchapaji wote ambao nilikuwa nao hapo kabla, lazima ubadilishwe.
should be changed. It should be crucified, or it should be dead as the time when Christ comes in me.
Lazima ufe na usulubiwe,
Amen. Because Christ is in me.
kwa sababu Kristo yuko ndani yangu.
So I came to realize that this is my message.
Unagundua kwamba huu ndio ujumbe wangu, kumbe
It's not just merely just Abraham's message.
sio ujumbe wa Abrahamu huu, kumbe ni message yangu, ni ujumbe wangu kumbe huu.
It's my message. Amen. And now, God is promising us, just the way as he promised Abraham, God is promising us these 5 blessings.
Kama ambavyo Mungu alimwahidi Abrahamu, Mungu pia anatuahidi sisi hizi baraka tano.
The promises of 5 blessings.
Ahadi ya baraka tano.
What are these blessings?
Baraka hizi ni zipi?
The first blessing, God said to Abraham, go to the land that I will show you.
Ya kwanza, Mungu anamwambia Abraham, nenda katika nchi nitakayokuonyesha.
So this was the covenantal blessing.
Kwa hiyo ilikuwa ni baraka ya kiagano.
Covenantal blessing.
Baraka za kiagano.
And then God says, you will become the foundation of blessings.
Na Mungu anakuambia wewe utakuwa asili za baraka.
That means God was talking to Abraham that he will be having fundamental blessing.
Inaonyesha kwamba Mungu alimwambia Abrahamu atakuwa na asili za baraka.
And then God says, through you, everyone will be blessed.
Na Mungu anasema kupitia wewe watu wote watabarikiwa.
This is representative blessing.
Hizi ni baraka wakilishi.
And God is saying, through your seed,
Na Mungu anasema kupitia uzao wako
all the nations will be blessed.
mataifa yote watabarikiwa.
Commemorative blessings.
Baraka za kikumbukumbu.
And lastly,
Baraka ya mwisho,
God is saying that no one will ever overcome you.
hakuna atakayekushinda wewe.
The one who curses you, I will curse him.
Atakayekulaani nitamlaani,
The one who blesses you, I will bless him.
atakayekubariki nitambariki.
So this is unprecedented blessing.
Hizi ni baraka zisizozuilika.
Amen. So remember I said, whenever you receive this message, Make it your own message.
Nikwambia kila wakati unasikia message uifanye kama message ya kwako.
Amen. So these blessings were to Abraham, but in today's world, that means God is talking to me.
Message hii na ujumbe huu ni kama vile ulienda kwa Abraham, lakini leo Mungu anazungumza na mimi.
God is telling me to go to the land that He is showing me.
Mungu ananiambia mimi niende kwenye nchi ambayo yeye ananionyesha.
He is promising me a covenantal blessing,
Ananiahidi mimi baraka za kiagano.
that I will become a foundation of blessing.
Nitakuwa asili za baraka.
Why? Because Christ is in me
Kwa nini? Kwa sababu Kristo yuko ndani yangu.
and I inherit the same blessings as Abraham.
Na ninarithi baraka zile zile kama za Abrahamu.
Though I was departed from God,
Ingawa kuna muda niliachana na Mungu,
but through Jesus Christ now I have become one of the one who is inheriting these blessings from God.
lakini kupitia Yesu Kristo nimekuwa mmojawapo wale ambao watazirithi hizi baraka za Mungu.
So that through me, other people may be blessed.
Na ili kupitia mimi wengine pia waweze kubarikiwa.
It's the same as we have been listening in our church that we have to go to the field and preach to the word of God and teach them about the true gospel.
Na kama ambavyo tulikuwa tukisikia hapa kanisani kwetu, twende kwenye mashamba ya Bwana kule tuwaelezee watu injili kamili,
So that through you, those people will be blessed.
ili kwamba kupitia wewe wale watu waweze kubarikiwa,
And also through my seed or through the generation that comes after me,
na kupitia uzao wangu na kizazi changu ambacho kitakuja baada yangu,
all the nations will be blessed.
mataifa yote yaweze kubarikiwa.
Amen. So that's why we are even raising the remnants. Why? Because we want through them all these nations to understand about the true gospel and to understand about Christ.
Ndio maana tunawakuza remnant ili mataifa yote yamfahamu Kristo na yafahamu kuhusu injili.
Those are the commemorative blessings.
Hizo ni baraka wakilishi,
And that no one will ever overcome us.
na hakuna hata mmoja ambaye atatushinda sisi, sababu tuko ndani ya Kristo.
Because we are in Christ. The Bible says, if God is for us, who can be against us?
Biblia inasema Mungu akiwa upande wetu, nani atakuwa juu yetu?
So we have these unprecedented blessings.
Kwa tuna hizi baraka zisizozuilika.
After Abraham was promised by God, and though a lot of things happened to him, later on, after holding the covenant of God,
Mara baada ya Abraham kuahidiwa na Mungu, ingawa alifanya vitu vingi,
but after holding the covenant of God,
baada ya kukamata agano la Mungu
he came to build an altar.
alikuja akajenga madhabahu.
Amen. Why did Abraham build an altar?
Kwa nini Abraham alijenga madhabahu?
So that he can offer the sacrifices and worship God.
Ili aweze kutoa sadaka yake na kumwabudu Mungu.
That means he was enjoying the blessings of the throne.
Alikuwa ana enjoy baraka za kiti cha enzi cha Mungu. Maana yake ni hiyo,
Amen. Blessings of the throne.
baraka za kiti cha enzi cha Mungu.
How did he enjoy? How was he able to enjoy these blessings?
Aliwezaje kufurahia hizi baraka?
It's because Abraham had obedience to God.
Sababu Abrahamu alikuwa na utii kwa Mungu.
So he obeyed.
Alimtii Mungu.
And then he left as the way God told him.
Alitii na kuondoka kama Mungu alivyomwamuru.
But as today we see in our lives, sometimes we can be told to do something. We can say that, truly I obey and I follow as maybe I'm being told by God.
Kuna wakati tukaambia vitu na watu tukasema kwamba tunatii na tukafuata kama vile tumeambiwa na Mungu.
But there are some times when we have disbelief in us.
Lakini kuna wakati tunakuwa na uasi ndani yetu.
This same thing was in Abraham too.
Kitu hiki pia kilikuwepo ndani ya Abraham.
He had this hidden disbelief
Alikuwa na uasi uliofichika ndani yake.
because he was told by God that he alone should leave and go to Canaan or to the land that God will show him.
Sababu aliambia peke yake kwamba wewe ndio unapaswa kuondoka kwenda Kanaani au nchi ambayo Mungu angemuonyesha.
But he left with Lot. He didn't live alone.
Lakini akaondoka peke yake, aliondoka na Lutu.
Why?
Kwa nini?
Because he was just like us nowadays. We like to use our own heads and our own minds.
Ilikuwa ni kama sisi leo tunapenda kutumia akili zetu na mawazo yetu.
So he took Lot because he had no child at that age of 75 years old. So he thought maybe Lot will be comforting me at times.
Kwa Sababu alimchukua Lutu akiwa na miaka 75, alijua kwamba angeweza kumfariji kwenye nyakati.
Because he had no child.
Alikuwa hana mtoto.
So he thought Lot was his comfort.
Kwa akadhani kwamba kwa sababu hana mtoto amchukue Lutu ili aweze kuwa faraja kwake.
But there are a lot of problems that happened because of him bringing Lot with him.
Lakini kwa matatizo mengi ambayo yalitokea kwa sababu ya kumchukua Lutu pamoja naye.
So we see that if we really obey God, if we want to really obey God, we have to obey him totally. We shouldn't have this hidden disbelief.
Tunaona tunapopaswa kumtii Mungu, tunapaswa tumtii Mungu jumla jumla, tusiwe na aina yoyote ya uasi ndani yetu.
So I asked myself, am I believing in God totally?
Kwa nikajiuliza mimi mwenyewe, hivi mimi namwamini Mungu kweli jumla jumla au la?
Or I'm having some hidden disbelief in me?
Au nina uasi uliofichika ndani yangu?
Amen. So this was my question. So after that, Abraham, the Bible says in Genesis 3:18, Abraham built an altar for God. For God.
Kwa ukisoma hapo Mwanzo 3:18 anasema Abrahamu akajenga madhabahu kwa ajili ya Bwana.
So even us today, we are asked the same thing. I asked even myself, what altar am I building?
Kwa hata sisi leo tunaulizwa, je, mimi kwa mfano mimi nikajiuliza, je, mimi najenga madhabahu ya namna gani?
Amen. Let us always enjoy worshiping God.
Hebu tufurahie sisi kumwabudu Mungu.
Worshiping God should be something to enjoy.
Kumwabudu Mungu kunapaswa kufurahiwa na sisi.
Abraham built a lot of altars because he knew the secret of worshiping God.
Abrahamu alijenga madhabahu nyingi kwa sababu alijua siri ya kumwabudu Mungu ni nini.
Every time God did something to him, he built an altar
Kila wakati Mungu anapofanya kitu kwa ajili yake, alijenga madhabahu hapo na alitoa dhabihu mbele za Mungu.
and he sacrificed before God. So I understood, oh, I have to do the same just like Abraham did.
Kwa leo kwamba anapaswa kufanya vivyo hivyo kama ambavyo Abrahamu alifanya.
He was enjoying God's word 24 hours.
Alikuwa anafurahia masaa 24.
Amen. So, in conclusion,
Kwenye hitimisho,
the most important thing for me, it is my today.
kitu cha muhimu zaidi kwangu ni leo yangu.
My today.
Leo yangu.
Through my today, I can determine even my future.
Kupitia leo yangu ninaweza nikaiona hiyo mbele yangu.
So how I live today will surely affect or will surely have some impacts on my future.
Kwa kuishi kwangu leo kuna uathiri kwenye hiyo mbele yangu inayokuja.
So every day and at every time, we have these random thoughts that comes in our minds.
Kila siku na kila wakati tunakuwa tuna mawazo ambayo hayajapangilika ndani ya mioyo yetu.
And this may be due to different things that we see
Naweza kusababisha na vitu ambavyo mbalimbali tunaviona, vitu mbalimbali ambavyo tunaviona,
or the things that we hear,
au vitu ambavyo tunavisikia, vitu mbalimbali,
or the things that we experience from other people, the experience that we get from other people.
au kupitia uzoefu mbalimbali ambao tunaupata kupitia watu mbalimbali.
Now, those things, if we just allow them to come into our minds and we do not want to change them into prayers, those things will affect us negatively.
Tukiruhusu vitu hivyo ndani ya mioyo yetu na kushindwa kubadilisha vitu hivyo kwenda kwenye maombi, vitatuathiri kwa namna hasi vitu hivyo.
So my today, all my thoughts should be in a setting of prayer.
Kwa leo yangu na mawazo yangu yote ya leo lazima niyapangilie kwenda kwenye maombi.
Amen. And also, though I may face problems,
Ingawa naweza kukutana na matatizo fulani,
I should not blame it to anyone
sipaswi kuwalaumu watu wengine.
and say maybe someone caused this.
Labda nasema ni mtu fulani amesababisha hili.
It's because of you that I'm having all these problems.
Ni kwa sababu yako ndio maana mimi nakutana na haya matatizo.
I should always learn to give thanks to God.
Napaswa kujifunza muda wote kumpa Mungu shukurani.
Thanksgiving.
Shukurani.
So I asked myself, am I able to give thanks to God at the midst of my problems?
Kuna kitu jamii naweza kumshukuru Mungu katikati ya matatizo yangu fulani na uwezo wa kumshukuru Mungu?
Or I'm just giving thanks to God at the time when I'm just happy?
Au namshukuru Mungu tu muda ninapokuwa na furaha?
When the answers come to me, I'm happy and I'm giving thanks to the Lord.
Nikipata majibu na kuwa na furaha, namshukuru Mungu wakati ule.
And when I don't get answers, I'm sad and I'm failing even to worship God.
Nisipopata majibu na huzunika, nashindwa hata kumwabudu Mungu wakati ule.
So I asked myself, am I able to give thanks to the Lord?
Kuna yule, je, mimi na uwezo wa kumpa Bwana shukurani
At times when I face tribulations
wakati napokutwa na mateso au napokutwa na adha?
or persecutions, Am I able to give thanks to the Lord?
Naweza kumpa Bwana shukurani?
So it's my prayer to God that I should use my today in giving thanks to the Lord more than blaming him.
Kuna maombi yangu kwamba nitumie leo kumshukuru Mungu zaidi ya kulaumu.
At that time, we will be able to leave masterpiece even for the future generation.
Wakati naweza nikaacha masterpiece hata kwa kizazi kinachokuja.
We see through Abraham, all of us are blessed through him.
Tunaona kupitia Abraham sisi wote tumebarikiwa kupitia yeye.
Because he was promised to have these representative blessings and commemorative blessings.
Kwa sababu aliahidiwa yeye atakuwa na baraka za wakilishi.
And the same thing should happen to us, that if we truly change our spiritual life through our today,
Kwa tukiweza kubadilisha maisha yetu sisi ya kiroho kupitia leo yetu,
truly we will have the spiritual state that will be able to live a masterpiece.
tutaweza kuwa na hali za kiroho kuweza kuacha masterpiece.
That we will be able to see what God does for me today.
Na tutakuwa na uwezo wa kuona kitu gani ambacho Mungu anakifanya kwa ajili yangu, kwa ajili yetu leo.
Amen. So I pray that each and every one of us will live our life of faith just as the way Abraham lived.
Kwa natamani kila mmoja wetu sisi aishi maisha ya imani kama ambavyo Abrahamu aliishi,
Being able to be guided by the Holy Spirit
kuwa na uwezo wa kuongozwa na Roho Mtakatifu
and to obey God totally.
na kumtii Mungu jumla jumla asilimia zote.
Amen.
Amen.
And the most important of all is our today.
Na cha muhimu kuliko vyote ni leo yetu.
How do we use our today?
Natumiaje leo yangu?
Amen. Thank you very much. It's the end of this session.
Asante, na huu ndio mwisho wa ibada hii.
So let us pray.
Tuombe.
God, I thank you for this opportunity that you have given us.
Mungu, nakushukuru kwa nafasi hii ambayo umetupa.
We have heard the message that you gave to Abraham.
Tumesikia ujumbe ambao ulimpa Abraham.
God, let this message be for me.
Mungu, naomba ruhusu ujumbe huu uwe kwangu.
Let this message be for today's church,
Mungu, ukaruhusu ujumbe huu uwe kwa kanisa la leo,
so that we can live our life of faith just as the way Abraham lived
ili tuishi maisha ya imani kama ambavyo Abrahamu aliishi,
and have the total obedience to you.
na tuwe na utii wa asilimia zote 100 kwako.
In Jesus' name I pray.
Nimeomba katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Thank you.